Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme.
Naitwa Nikonia Mwabuka, afisa viwango mkuu, Shirika la Viwango Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, Shirika la Viwango Tanzania kushirikiana na Shirika la Zanzibar la Viwango Zanzibar na kushirikiana na sekta binafsi na wadau mbalimbali, tunaandaa tuzo kwa ajili ya la SADC kwa ajili ya ubora ili kuwatambua makampuni, wazalishaji na watoa huduma mbalimbali wanaotumia viwango vya kitaifa kwa ajili ya kukidhi ubora kwa ajili ya biashara. Tuzo hili ni kwa mujibu wa makubaliano ya SADC ili kuangalia bidhaa zetu zinakidhi ubora katika kutengenezaji na utumiaji kwa ajili ya wananchi na biashara, kukuza uchumi wa jumuiya ya SADC. Utozaji wa tuzo hii ya uzalishaji kwa watoa huduma ni utaratibu ambao umeanzishwa, unafanyika kila mwaka. Kwa mwaka huu utafanyika mwaka 2021 nchini Msumbiji katika mji wa Maputo, ambayo kwa mwaka huu atakuwa ndio mwenyekiti wa jumuiya ya SADC katika mzunguko unaofanyika. Lengo kubwa la maonyesho haya ya tuzo hii ni kutambua kazi kubwa ambayo inafanywa na wafanyabiashara, watoa huduma mbalimbali katika kukidhi viwango kwa bidhaa zao wanazozalisha ili kuchangia uchumi wa jumuiya ya SADC kwa nchi wanachama. Mengine ni kutambua mchango wao katika kuendelea kutumia viwango, kuwapa morali katika kuzalisha bidhaa zao na huduma zao ili kukidhi ubora, ili washindane katika soko la SADC na la nje ya SADC. Nyingine ni kujenga uelewa wa wazalishaji, wafanyabiashara ili kukidhi bidhaa zao ubora wa viwango, ili soko tulilo nalo washindane wao, kwa sababu soko la SADC si la SADC peke yao, hata watu wa nchi za nje wanaweza zikatumia. Kuna makundi mengi ambayo yanashiriki katika maonyesho ya tuzo hiyo. Kundi la kwanza ni wajasiriamali SMEs ambao wanakuwa na idadi ya wafanyakazi si chini ya 100. Kundi la pili ni wafanyabiashara, wazalishaji na watoa huduma wa kati na wakubwa. Lakini kundi la tatu ni mtu binafsi anayefanya biashara au anatoa huduma. Vigezo vya kuwapata hao viko vingi sana, lakini katika vichache ninavyotaja kwamba ni atuambie ni jitihada gani anazofanya katika kukidhi ubora wa viwango katika kuzalisha, kutoa huduma na kadhalika. Pili, ni namna gani kampuni yake au taasisi inafaidika katika kutumia viwango katika bidhaa zake. Tatu, ni fursa zipi ambazo katika kutumia viwango anapotengeneza bidhaa zake au huduma yake anazitoa au anazipata katika kutumia viwango. Lakini nne, ni namna gani ambavyo hiyo kampuni inatumia vigezo na misingi ya kuandaa ya kuzalisha bidhaa zake kwa kutumia viwango. Taratibu kutoka kama ifuatavyo. Makundi ambayo yameonyeshwa hapo juu, kuna fomu maalum imeandaliwa ambayo wataijaza kwa kutumia vigezo. Wakiijaza hiyo fomu, tunaomba haraka iwezekanavyo isizidi tarehe 25 Jumatano, hiyo fomu tupitie kwa kutumia mtandao maalum, mtandao maalum ambao tutawapatia. Lakini hii fomu ipo kwenye tovuti ya TBS na ZBS kwa sababu nashirikiana nao. Wanaweza kaipata huko wakadownload au wakaichukua alafu wakajaza, na by Jumatano watupatie kwa kutumia mtandao ambao tutawapatia, ama kama yuko karibu anaweza kutupatia moja kwa moja ofisi za TBS au ZBS Zanzibar wakatupatia. Mshindi wa kwanza na wa pili katika makundi yote matano niliyotaja hapo juu, TBS itatoa zawadi ya cheti na kombe. Lakini baada ya hapo hao washindi watakwenda kuonyesha nani bidhaa zao kupata tuzo Mozambiki Mwaka 2021 mwezi Machi, ambao utafanyika mkutano mkuu wa jumuiya ya SADC katika unaoshughulikia vikwazo vya kiuchumi. Faida yake ni kubwa sana. Kwanza kubwa zaidi ni kwamba wafanyabiashara bidhaa zao zitafahamika katika soko la jumuiya ya SADC na wanaweza kupata soko kubwa kwa ajili ya kuuza. Lakini pili, wanaweza kashindana ushindani ulio sawia na wengine ambao wanatoka bidhaa zao kutoka nje ya nchi. Ombi la Shirika la Viwango Tanzania Zanzibar na ZBS ni kuomba wadau wote, wazalishaji, watoa huduma na watu mbalimbali na watu binafsi kutumia fursa hii kujaza fomu kushiriki ili kuweza kuuza bidhaa zao zifahamike katika soko la SADC na jumuiya zingine ili waweze kufanya biashara iliyo sawia na kukuza uchumi wa SADC.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji.